Peru, umefuata nini nyumbani kwangu?
Yoyote anayeingia kwenye mamlaka yangu na kujua siri yangu, hivyo familia yake lazima ijiandae na kuliwa na kupeleka kwenye tumbo la Mungu.
Mimi ndiye mkunga ndevu nyingi hapa kijijini kote wananijua, huniwezi kwa mchana wala kwa usiku. Kwa hiyo unitishi chochote.
Kumbe we jeuri, kumbe we jeuri. Mimi ndio Peru. Uzuri nikicheka ili pengo lazima utaliona, lakini nikikasirika na sura mbaya, hata shetani nikikutana naye ananiambia samahani.
Toka nyumbani kwangu, toka!
Neuza, nataka nikupe kazi. Nataka uende kwenye kaburi la Salma ufukue na unikatie kipande cha sanda, kisha uniletee, na hakikisha asije akakuona mtu yoyote yule. Uzuri unanijua, nikicheka ili pengo lazima utaliona, ila nikikasirika na sura mbaya, hata shetani nikikutana naye ananiambia samahani. Nikutakie kazi njema.
Dapeo, nadhani unanijua. Katika kazi zako zote ulizonipa sijawahi kukuangusha, na hii ulionipa sasa, nina imani nitaifanya vyema.
Kaka, mpaka chooni tunafatana? Ah, kaka yangu. Haya. Kitu gani kinachokufanya mpaka unifuate huku chooni mimi? Subiri kwanza. Ina maana yale yote unafanya chooni umeyasikia.
Dada, kama unavyonijua mjomba G, mzee wa tako tatu, mambo lelelele. Sasa sikia ndugu yangu, si umenifahamu vizuri? Bwana dada, kwanza kabla ya yote ule mwali wewe unamuonaje?
Ah, mimi naona binti katulia, kimwali kizuri. Sasa kaendana na mtoto wangu. Yaani pale lele lele kama usemavyo.
Aya, unabwata. Yaani dada, mimi yule nimeonana naye feri Dar es Salaam. Mzee wake nilikuwa navuavua naye samaki kule nini? Sijui unanisoma? Mjomba G, mzee wa tako tatu, mambo lelelele. Si unanifahamu? Dada, ule mtoto ana mafunzo yote, unajua yote kamaliza. Cha kushangaza zaidi sasa, nimemchukua naye nimekaa naye siku hizi tatu, nikampiga tako tatu ndani ninavyokuambia. Na mimi kama unavyonijua, nikampa yote mama, ya Kiluguru mama, ya Kindengereko bado, ya Kizigua kama ulikuwepo, ya Kimasai usimwache mume usiondoke, yote anayo.
Kizigua umo umo.
Yaani pale dada, wewe mwenyewe unavyomuona kwanza, mwali si mnene, si mfupi, si mweusi, si mweupe. Ai, unabwata dada. Cha kushangaza mwali ana mguu wa bia wala mguu wa Pepsi.
Yaani yupo kati kwa kati.
Ai, mguu wa fresh dada.
Ah, za 300 300.
300 300. Yaani dada yule mwali letea kwamba mjomba angekuwa ameanza kumuoa huyu. Si unanijua? Yaani mjomba angekuwa yuko fresh. Sasa dada yule mwali bwana, yule mwali ni wa kisasa. USA International Card.
Sasa ngoja nikwambie sasa. Mwenzangu unaondoka lini? Matuamalizie hapa pachooni.
Ah, dada hapa mimi bado nipo.
Ah ah. Wewe bwana nataka uondoke hapa nyumbani kwangu. Mimi uniachie na yule mwali wangu niendelee naye.
Sawa, mimi naweza nikaondoka. Naweza sasa, sikatai kwa sababu hata pia hapa sio kwangu.
Ashika hii hela.
Mwekundu huyo.
Ah, nenda kajiandae sasa.
Vila valambilambi msibani vinakutia mchachato. Sikiliza sasa dada yangu. Unamjua jirani hapa mtoto wa mama Nanji.
Hicho ndo sikitaki mimi, ndio hicho sasa. Janga lingine lo tena. Nenda kajiandae, uondoke, wiki ijayo utarudi. Hebu tuondoke bwana.
Unanikwaza.
Nini kinachokuuliza? Nini kinachokuuliza na kuuliza? Unataka kuniletea uchulo kwenye hii nyumba, si ndio? Kwa taarifa yako, sifi leo, sifi kesho. Bado nipo nipo. Upo? Atakufa huyo mwenye tumbo alilombebelea nginga nginga. Kinachokuuliza nini? Naongea na wewe, siongee na simu mimi.
Hivi mke wangu, kosa langu mimi liko wapi kwanza? Yaani wewe kama yo kakima katina mayo ninga. Unataka tu kulingiza mambo ambayo wewe hata akahusiki kwa chochote. Unataka mimi niteke lone mayo, niteke nkima wane. Nifanye nini sasa mimi?
Kwa hiyo ina maana wewe kosa lako ulijui, mume wangu? Wewe ni mtu ambaye nakupenda sana. Yaani hapa nilipo ukinibalalua hapa balala. Umetawala wewe humo kwenye moyo. Hakuna mwingine. Umefanya mistake kubwa sana. Kwa nini uoe mke wa pili? Haijaishia hapo kwenye kuoa. Ukajifanyia wewe kidume shababi na mimba juu umemtia. Kwamba mimi nionekane sina kizazi, mimi nionekane mwanamke gani, yani kwamba nakaa tu najaza choo na kula. Si ndivyo ulivyokuwa unataka wewe? Sasa kwa taarifa yako, kwa namna ninavyokupenda wewe, mwanamke yoyote atakayekuja kwenye maisha yako, huyo ni adui yangu namba moja. Yoyote. Sijui unanielewa mume wangu. Kwa hapo una nafasi ya kuchagua. Umpe talaka, arudi kwao. Tuendelee na mapenzi yetu. Hayo ya masuala ya kuoa, si masuala ya watoto, si masuala nini, miaka ijayo tutayajadili. Uzuri mume wangu unanijua. Nikikuchekea ili pengo lazima utaliona, lakini nikichukia nina sura mbaya, hata shetani nikikutana naye lazima niambie samahani. Una nafasi ya kuchagua, maamuzi ni ya kwako. Alafu ukishamaliza kulia hapa, njoo ndani nakusubiria. Sawa mume wangu? Nakupenda.
Jangala mume wangu, nimekusimamisha hapa, kuna jambo nataka niongee na wewe.
Sawa, unaweza kuzungumza.
Naomba unipe nafasi ya kuwa kama mke, kwa sababu mimi tayari nishakuwa mke wako, na kuahidi nitakufanyia yote ambayo mwanamke anastahili kumfanyia mume wake.
Brigita, kwanza nakuomba nikwambie samahani kwa kuwa siwezi kukuweka moyoni. Ni mwanamke mmoja tu ambaye nimempenda na nimemweka moyoni, Salma peke yake.
Jangala, Salma kwa sasa hayupo. Salma alishafariki na mimi ndo mwanamke pekee nilobakia. Ukumbuke wewe ni mume wangu, nipatie nafasi na kuahidi kweli nitafanya yote ambayo yanastahili, na kuahidi nitakupatia furaha. Sitojali maneno yoyote ambayo watazungumza. Naomba unielewe.
Sawa, tuelekee sokoni.
Biligita! We Biligita eh! Biligita! Hebu njoo hapa. Nimekuita mwanangu hapa. Kuna jambo nataka nikwambie. Linahusiana na hii nyumba hapa.
Jambo gani hilo mama?
Sitaki ujihusishe na kitu chochote kinachohusiana na mwanangu. Umefata ndoa. Baki kwenye ndoa hiyo hiyo. Usijishughulishe na kitu cha aina chochote. Nadhani umenielewa.
Sijakuelewa mama, unamaanisha nini?
Lazima unielewe. Nirudie tena. Sitaki ujihusishe na kitu kinachohusiana na mtoto wangu chochote kile. Nimeshakwambia. Ulichokifuata wewe ni ndoa tu. Baki kwenye ndoa yako. Vingine niachie mimi mwenyewe.
Lakini mama, huyu ni mume wangu na haki ya kufanya.
Nimemaliza. Unaweza ukaenda kufanya shughuli zako tena huko ndani. Kaendelea na shughuli zako ndani.
We hivi we binti unajifanya jeuri sana, si ndio eh? Sasa nilikwambia sitaki ujihusishe na kitu chochote kinachomhusu mwanangu. Hapo unafanya nini? Wewe kumbe jeuri eh? Sikiza nikwambie kitu. Ukija kurudia tena ulichokifanya leo hapa, kila siku wembe utakuwa ni huu huu, sibadiliki. Umenielewa? Sasa ili ni trailer, bado picha kamili. Mimi ndo Chonge au Mama Jangala. Mbwa mmoja wewe. Mtazame macho yake kama paka vile kapoteza nani? Mbwa. Dada, bora nilivyokukuta. Yaani dada nimevurugwa, unajua nimevurugwa. Huko nilikotoka nimevurugwa, yani dada hata sielewi hapa.
Kumetokea nini?
Si yule mwanamke mimi niloletewa. Na nilikuwa ndani natoka nje nakuta nafua nguo za mwanangu.
Kwani kufua nguo za mwanao ni ajabu? Yule si ndo mke wake? Ulitaka afanye nani hizo kazi?
Mimi nilishamwambia sitaki ajihusishe na kitu kinachohusiana chochote na mwanangu. Hata nywele zake sitaki mwanangu amguse.
Mbona naona ajabu unaingiza matusi kwenye maisha ndugu yangu? Yaani mke wake anafua nguo za mume wake, wewe unaona ajabu, unataka ufue wewe. Wewe yule unaweza ukamtimizia vyote.
Ha! Yaani mimi kwa akili zangu zote mimi nikajua naongea na mtu mzima mwenzangu. Kumbe naongea na mtu mzima kisheti hapa. Yaani mimi nakwambia maswala haya yalionikuta huko nyumbani, unaniambia ati sijui nini sijui nini, maana yake nini? Sikia nikwambie kitu dada. Naomba unisikize kwa umakini. Yaani hapa ninapokuambia ndo naua ushoga hapa, naua undugu hapa. Kwanza wewe sio ndugu yangu, kwa shoga yangu tu. Si umenielewa eh? Hivi ninavyokuambia kwangu sitaki nikuone. Hivi unavyotoka hapa hapa na kwako huko siendeshaga hivi. Hapa mimi narudi nyumbani kwangu. Sitaki nikuone hizi mbaliga zako kwangu. Umenielewa? Nisikuone, na nikikuona
Huyu binti mbona amechanganyikiwa hivi jamani? Aisee, sio bure, amechanganyikiwa huyu. Yaani mambo ya kufuliwa nguo mtoto wake nani mkwe wake kumfulia mke wake, yeye anaona ajabu. Anataka amfulie yeye. Huoni kama anaingiza matusi katika familia? Aisee, mimi nasema sio bure, lakini huyu atabadilika tu. Atabadilika, mimi sitokubali eti tuvunje udugu kwa sababu ya kumwelekeza vitu vizuri. Haiwezekani. Mimi nitamfuata huko huko.